Hadi nimesahau nimevunja mwiko mto Kiberenge. Kwani si ndio ile place wase wengi walidedi, mabro na masenje? It's just like vile na sawa bora wana exist, vile walichambuliwa na Ken Walibora. Ama nimuite Ken aliye bora cause amekuwa past tense, but kwangu still ana exist na feel it in my heart. Cheki vile this time round na come through kama amani. Though sina imani sababu hata job na imani yangu imedhoofika wala basi. Mbona? Mbona wewe Ken? At least ungeobey amri ya God na kukuchukua. Cause kwetu ulikuwa kama protector, messenger ya wanyonge, yani ulikuwa kama sword. Siwezi kubali kukataa umetuacha cause is our destiny all of us, but I'm sure day yako iko imefika. Trust me on that. How can a government assume kifo msee bora kahe kama msanii nambari moja? Ai, no way. Kuna place gavi nafahamu nielezee. Hakuna vile unaweza niambia dera aligonga bila kuona. Ajali gani hiyo? Instincts zangu zinanishow kuna staff inakorogwa hapa. Ken Walibora sio ndo maandika Chozi la Heri. Lakini tunalia chozi la heri, heri ungalikuwa. Wakatuchapia pia kidagaa kimetuozea. Cheki vile kidagaa kimetuozea na kutunukia. Sio isema mob, sitabonga. Ukatuchapisha siku njema. Wapi? Siku gani imekuwa sio siku njema cause umetuacha hata bila kudai tuchekiana. Kama ni God amekuita, I know God anakupenda na ukatii amri. But kama ni wacha nisibonge mob. Watasema nimekosa amri kutii ya wakoloni. I wish ningekuwa Walibora Junior niendeleze usanii, niendeleze uandishi. But imekuwa kama ndoto ya almasi. Kwanza wasing yangu ikataniwa up and down kwa kamasi. Unacheki? Cause ni kama death wish nitakuwa nasaka na mwisho nitakuwa napata yani. Najua ili hai wa ina ilaihi rajiun. Yani kwa God tulitoka na huko ndo tutarudi. Tutakumiss tu yani cheki. Sifurahi kusema this but respect. RIP tuchekiana, just rest in peace. Gote ya Maulana. Peace.